Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Anderson Tunje Mwabaya. Unaweza nifuata pale Facebook kama Pastor Anderson Tunje Mwabaya, na tunakuwa tunafundishana kila wakati tukielezana mambo ya Mungu na kuhimizana. Siku ya leo nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho ni kama kuzaa. Katika Biblia Yesu kuna wakati alifundisha wanafunzi wake jinsi ya watu kufanya nini, kuzaa katika kanisa. Kuzaa ni nini? Yesu alisema mimi ni mzabibu wa kweli na nyinyi ni matawi, na kila tawi lisilozaa matunda hukatwa na kutupwa nje. Kuzaa ni kukua. Kuna watu mtu anaweza kupea ushuhuda ya kwamba ameokoka miaka kama 20 imepita, lakini hawezi jiombea. Hakuna hata kifungu kimoja cha Biblia ambacho anaweza kumbuka kwa maisha yake. Wewe haukui. Ndio umeokoka lakini haukui. Kwa hivyo hakuna kitu unazaa. Wakati kama siku ya leo, ama tuseme mchungaji kama mimi, washirika wangu hapa kanisani, ningependa sana ya kwamba vile ninavyowafunza wanavyokula neno, vile ninavyowaeleza mambo ya Mungu, wao nao waeleze watu wengine, wakue na kitu ya kuwa wanaweza jidefend mahali kwengine, wanaweza fika mahali waombe. Si kila wakati ni unategemea kuombewa, kila wakati unategemea kushikwa mkono. It is very important nawe ujifunze kujisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwa Biblia. Kuna jambo moja nataka kulizungumza pale. Ni kuonyesha ni kwa nini mtu anaweza kuwa hakui katika kanisa. Kuna watu ambao kanisani wanaabudu Mungu kwa mdomo peke yake, lakini moyo yao iko mbali. Umeingia kanisani lakini mawazo yako nyumbani. Kwa hivyo hata neno unalofundishwa kila Sunday, shetani amekupatia spirit ya kwamba ukiingia kanisani mawazo yako nyumbani, mawazo yako kwa biashara, mawazo yako kwa mashida zile uko nazo. Kwa hivyo hata neno la Mungu aliingii kwako. Kuna watu hata walifuatilii neno. Basi ukiwa katika njia hiyo utakuwa kama mtu anaitwa mnafiki. Hautakuwa katika njia ya Bwana na utapotea na utapotezwa na manabii wa uongo kwa sababu haumeshindwa kusimama na miguu yako. Nataka tusome katika hiyo Marko 7 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, hili ni maneno ambayo yaliandikwa na Marko na ilikuwa katika direct speech ya Jesus Christ na yeye alisaidiwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama yalivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yesu alikuwa anakemea watu fulani akiwaambia kwamba nyinyi mnaniabudu na mdomo, lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Yaani kwa mdomo sisi tunasema Yesu, tunasema tunamjua, lakini kwa moyo yetu hakuna kitu yote iliyojaa ya Yesu. Na ndio unaona miujiza ingine imefika mahali watu wanafanya kuitafuta na nguvu na haionekani. Kwa maana ndani yako ukiwa hauna Yesu utafanya miujiza gani? Yesu anasema wale ambao watakao niamini, wale watakao ndani yangu nami ndani yao, wataomba lolote nalo litatendeka. Kama unaona mambo yako nayo yaomba hayatendeki, basi hauna Yesu ndani yako, haukomai ndani yako, hakuna neno ndani yako. Ndani yako kuna unafiki. Wewe unaabudu kwa mdomo lakini kwa moyo uko mbali. Ni vizuri usimame katika kumwabudu Mungu katika moyo wako. Biblia inasema hivi, Mungu siku moja akaambia Samueli wakati alipokuwa kwenda kumwagia mafuta Daudi, na akafika pale akaona mkubwa yule kijana mkubwa wa Yese, akamwangalia akasema ni huyu ndiye Mungu alikuwa amechagua. Mungu akamwambia hapana, usimuone huyo na mwili mkubwa, usimuone akiwa mrembo, usimuone vile ako, kwa maana mimi ninautazama moyo na mimi sitazami kama mwanadamu. Mimi kama mchungaji, maybe I can judge you with just vile unaapia. Kama mimi kuna watu labda pia watanijudge vile mimi ninaapia. Wanasema na huyu pastor ana kiwango gani? Huyu pastor ni tajiri kiwango gani? Unaweza nijudge hivyo, lakini Mungu aliye mbinguni haangalii hivyo, anaangalia moyo. Ninaweza kuwa mimi ninaomba nikilia, wewe ufikirie nimezama, lakini moyo wangu haujazama. Kuna ma-actors wako katika nyumba ya Mungu. They are actors. Mtu ana act akilia mpaka pastor anasema kweli huyu ni mshirika mwema, lakini kumbe yeye ndiye atakuja kuwa mwizi wa kuiba speaker za kanisa, atakuja kuziiba. Anapiga keyboard akicheza cheza hivi akijifanya innocent, lakini zile mimba ziko na praise team hapa mbele, yeye ni zake. Kwa hivyo Watu wamekuwa na unafiki mwingi wa moyo. Abudu Mungu kwa moyo na ukue, ujiombee, usimame kujiombea we mwenyewe, usitarajie kila wakati utaombewa. Jiombee na Mungu atasikia maombi yako. Mungu akubariki na akutende mema. Mimi naitwa Pastor Anderson Tunje. Just comment hapo chini, share to your friends, invite your friends, na itakuwa vyema na Mungu atakubariki. Kwa jina la Yesu ubarikiwe na utendewe mema na ufanikiwe.